Naam, karibu tena. Serikali ya Chile imelaani vikali matukio ya uwindaji haramu na biashara ya pembe za ndovu. Kupitia balozi wake humu nchini Konrad Paulsen, Uchile imeitaka ulimwengu kuyajua madhara ama kuyataja hadharani mataifa yanayohusika kwenye ununuzi wa pembe za ndovu. Ali Manzu na taarifa zaidi.
Biashara haramu ya pembe za ndovu ikiendelea kuimarika, mataifa mbalimbali ya magharibi yanaendelea kujitokeza na kupaza hisia zao kuhusiana na tatizo hili linaloathiri mataifa mingi barani Afrika. Akizungumza baada ya kumtembelea mkurugenzi wa shirika la wanyamapori nchini KWS, balozi wa Uchile nchini Konrad Paulsen alisema kwamba ni wakati ulimwengu kwa pamoja kuyataja mataifa ambayo yanaendelea kushiriki kikamilifu kwenye biashara haramu ya pembe za ndovu.
The contribution of Chile can be, first of all, in its regional area in the Latin American, Caribbean countries, but also with the international community through the different organizations that this cannot stand. This cannot stand in the 21st century.
What we are telling the world is that we need to come to our sense. I mean, this is a God-given heritage. We need to be sober. Sobriety should come in place. Tell ourselves, look at ourselves in the eye, and this, are we doing something right? That should be the thing. Is it right? The whole world actually should stand.
Wakati huo huo, Balozi Paulsen alihakikishia serikali ya Kenya kwamba serikali ya Uchile itaunga mkono mapendekezo ya kusimamisha biashara hiyo kwenye mkutano wa kimataifa utakaozungumzia masuala ya wanyama na mimea inayoendelea kuangamia huko Bangkok nchini Thailand mwezi wa Machi.
We will be standing by Kenya. We will be standing against poaching. We will be standing for the protection of wildlife. We will be standing against the poaching of elephants and rhinos with absolute conviction, with force and with due commitment. I have spoken to the director of this, and he has the full support and the backing of the government of Chile.
Kenya imeungwa mkono na mataifa kama vile ya Uingereza na Uholanzi katika jitihada za kupambana na uwindaji haramu, ambapo Kenya itashinikiza mabadiliko wakati visa vya kuuawa kwa ndovu, vifaru na chui ikiwa vimezidi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.